Naomba nitolee password mara moja, kuna kitu nataka niangalie.
Sawa. Na wewe naomba nitolee password mara moja kwenye simu yako, kuna kitu nataka kuangalia.
Sasa mimi simu yangu imeingiaje hapa? Mimi ndo nimekuwa naomba simu yako, kuna kitu nataka niangalie mara moja. Alafu nao unaniambia nikutolee password uangalie. Kwa hiyo mimi malaya bwana, nimekuwa naomba simu yako nitolee password, kuna kitu nataka niangalie.
Sijakataa na kutolea. Ila naomba simu yako mara moja, kuna kitu nataka kuangalia.
Kwa hiyo ina maana huna imani na mimi, si ndio? Unamaanisha mimi malaya? Maana mpaka unataka kunichunguza, ina maana uniamini. Sasa kama huna imani na mimi, kuna haja gani ya kuishi pamoja? Si uniache sasa ukatafute wakamilifu.
Hasa yote yanatokea wapi? Umeniambia unaomba simu yangu mara moja, kuna kitu unataka kuangalia. Sawa, nakupa. Ila na wewe naomba simu yako mara moja, kuna kitu unataka kuangalia.
Kwani ni kipi hasa unachokificha kwenye hiyo simu yako Dubu? Yaani kuna kitu gani haswa mpaka unashindwa kunionyesha mimi? Maana kungekuwa hakuna unachokificha, usingeogopa kunipa. Aya basi, endelea na umalaya wako.
Yule si baba. Na yule ni mdada ni nani? Aha, kumbe. Nikamsemee kwa mama. Mama, mwone baba yupo na mama mwingine. Mama, kwa ushahidi. Si huyu hapa yupo na mama mwingine. He, kumbe anko Chingi. Shikamo. Haya, mimi naenda kucheza.
Jamani. Yaani baby, huyo alikuwa mchumangu wa shuleni. Jamani, tulikuwa ni tunapendana hatari. Ikapo hakuna mtu alokopo haijui. Kila siku inaongelewa yenyewe. Tunaleteana vizawadi kila siku. Alafu tukiitwa na mwalimu, tunakatana kama sio sisi. Jamani, yani nimefurahi kukuona. Basi kwetu pale, maana kuna sehemu tunataka tuwai.
Ah, Utolu.
Eh, usisite kuja, hamna shida. Wewe unakutana na watu barabarani wanatembea, wewe tena unataka kumbatia. Ehe, kunani?
Lakini huyu classmate wangu nimesoma naye.
Classmate wangu nimesoma naye. Mambo ya shule yashapita. Afu we dada, auoni mtu barabarani anatembea mtu na mtu wake, wewe unakuja tu nakumbatia kumbatia. Kazi kula michicha tu kupata flat time kwa ajili ya kukumbatia wanaume za watu. Dada koma, ujiheshimu. Ukiona watu waheshimu. Kenge we, na wewe tuondoke. Baby, muone ex wangu. Umemwona huyu? Picha haijamtendea haki. Mkaka ni mzuri huyu. Ni ana pesa, anahudumia, anajua kujali. Kitu kimoja tu kwake mimi ndo sikukipenda mpaka nikamwacha. Malaya hatari. Lakini isingekuwa hivyo. Samona. Au unamuonaje?
Yupo vizuri. Baby, muone huyu. Unakumbuka kipindi kile nilikwambia kuna mdada nilikuwa na date naye kabla ya kuwa na wewe, anaitwa Husna. Ndo huyu hapa. Unamwonaje?
Kwa hiyo unanionyesha ili iweje? Nimekwambia nataka kumuona. Kama bado ulikuwa unataka kuendelea naye, si ungekuwa naye sasa? Mtu umeshaachana naye, kuna haja gani ya kumzungumzia? Au unamtaka?
Kwanza ushanikata mudi yenyewe.
We mtoto, ujiona mtu anapita hapa?
Nilijua atakuwa ni mwizi. Yupo huko kajificha chooni. Mchukueni mkampige huko.
Happy birthday to you.
Chuma.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Dubu. Happy birthday to you.
Kumbe birthday kama watoto.